Awali ya yote napenda kuwapongeza wote kwa kurudi tena kugombea, kwa kuchukua nafasi zenu. Hongereni sana. Uchaguzi wenu ulikuwa mgumu, lakini mkaufanya rahisi kwa sababu nia kubwa ya watu wengine wenzetu wale walikuwa wanataka kuchukua mamlaka mji mdogo, lakini tumewagaragaza. Jipigeni makofi kila mmoja wenu. Lakini niwape hongera sana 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 kwa kumchagua tena mwenyekiti wenu kwa aendelee na nafasi yake. Hongera sana. Lakini niwape hongera tena sana kwa uchaguzi ambao hamkutumia pesa kupata viongozi. CCM oyee! Sio kama nielewa. Mimi uchaguzi wenu niliufuatilia na niliumonita. Hakuna mtu atajitapa leo kwamba kaingia madarakani kwa kutumia pesa. Huo ni ukomavu wa kisiasa. Hongereni sana. Lakini vile vile niwapongeze na wajumbe ambao walitaka kuonyesha nia ya kugombea lakini kula hazikutosha, na imani kwamba chaguzi bado zinaendelea, kula zinatosha. Siku nyingine fanyeni kazi, tuende ushirikiano kwa viongozi. Yale mliokuwa nayo kutaka kueleza katika mamlaka mji mdogo, basi mfikishe kwa wenzetu hawa waweze kutimiza kazi yenu. Lakini kwa na imani kwamba waliokuwa wengi asilimia 90 kama sio 80 ni wale wale wa zamani. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya na muendelee kufanya kazi hizi zote nzuri kwa sababu namwakilisha Mama Samia. CCM oyee! Lakini vile vile nichukue nafasi hii vile vile kumpongeza mbunge kwa kazi kubwa anayofanya, kwa sababu yeye ndio kiunganishi wetu na kati ya chama vile vile serikalini kutuombea miradi mikubwa inafanyika ndani ya wilaya ya Kyela. Tuna mashule ya kutosha, tuna mahospitali ya kutosha, mama kamwaga hela. Tuna barabara sasa hivi inaanza kujengwa. Zamani ulikuwa mna barabara lami hamna hapa, lakini sasa hivi kila sehemu unaweza kutembea tu umekaa, unasukumwa tu, barabara zipo. CCM oye! Mbunge oye! Lakini ndugu wajumbe, nimewaletea salamu za mama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama amependekezwa na Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa taifa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini nataka nimchague mmoja wenu aseme neno kutuunga mkono hawa mtuungi mkono, na mheshimiwa hapa aweze kumrekodi kwamba wajumbe wa mkutano mkuu mlifanya jambo la maana mkumpitisha mama yetu kwamba awe mgombea pekee kwa kazi yake aliyofanya. Nikombe Mwakifulefule sema neno kwenye kikao hiki kwa niaba ya wajumbe wengine wote, afu kusudi twende na kikao. Asante sana, karibu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela, kaimu katibu, mwenyekiti wa umoja wa vijana, mwenyekiti wa mamlaka, makamu mwenyekiti wa mamlaka, wajumbe wa baraza la mamlaka. Awali ya yote, kwanza tunakushukuru sana ujio wenu viongozi wa chama kwenye mikutano hii ya Party Caucus ambayo inatupa dira ya kwenda kwenye baraza kesho, Mungu akitupa kibali. Lakini tuwashukuru sana. Mimi nilikuwa nafuatilia sana mkutano mkuu wa Dodoma ule ambao mara nyingi nikiingia kwenye WhatsApp kwenye makundi ya CCM, Friend of CCM, CCM Kyela, nilikuwa nikiwaona wote mliyekwenda kwa pamoja, hamkutengana, mnapiga picha za pamoja, lakini pia mna jambo la pamoja kuhakikisha hata zile kula ambazo zilipigwa kumuidhinisha makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara mzee wetu Wasira, sikuona dosari kutoka wajumbe wa Kyela. Mungu awabariki sana. Sio jambo rahisi, sababu moyo umefunikwa na mwili, lakini kwa namna ambavyo mlionyesha umoja mkubwa na mmerudi kwa pamoja wote, kutokuwa na mafungu mafungu, baraza hili linawapongeza sana kwa kutuletea tena Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa miaka 5 tena. Lakini tuwashukuru sana kwa mapendekezo mazuri kwamba hiki chama akiangalii nguvu ya fedha, kuongeza wajumbe wa mkutano mkuu, kumchagua mbunge, kumchagua diwani, kuanzia ngazi za mashina, mabalozi na wajumbe wao, na sisi wenye vitu wa vitongoji kuwemo kupiga kura kwa ajili ya. Ninaamini kabisa sasa tunaenda kupata kiongozi ambaye ni hitaji la wananchi, sio hitaji la watu wachache. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya wajumbe wenzangu nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana.
Hapa kasema Kifulefule kaongea vizuri kabisa. Hongera sana. Lakini sasa niwaulize kitu kimoja. Sisi tumemaliza kazi yetu. Kazi iliyobaki kwenu ni moja tu, kumpa kura zote za ndio Mama Samia Suluhu Hassan daktari. Nani atampa kura za ndio? Nani atampa kura za ndio Mama Samia? CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Hiyo ndio kubwa ambalo analo. Achana na wenzetu sasa hivi wameshaanza kugawana vijiti. Sasa hivi kila mtu anachukua meza, mwingine anachukua kitanda.
Miezi 6 mingi mtasikia huko washalumbana. Wajua kama Chama cha Mapinduzi kila misingi yake. Sasa hivi wanasema, nilikuwa na mheshimiwa mbunge mmoja anasema, "Mbona katuhanisi bwana?" Wanaongea mambo ya kioni. Kwa nini? Kafanya mambo gani akinika kumwachia mjinga yule? Tayari fimbo zimeanza. Sasa sisi CCM tukimaliza jambo letu wote ni wamoja. CCM oye! Na kama alivyozungumza Mna Kifulefule hapa amenisaidia sana kwamba wigo umetanuka sana, umekuwa mkubwa sana. Na mama ile jambo lake la mabalozi liko tayari jamani. CCM oye! Kwa sasa hivi mzigo unakuja wakati wote tunagawana. Na mimi nimeziona zile nani ndude zile. Zile nimeziona zile. Sitaki kusema sana lakini vitu vizuri nilivyoona pale vinapiga chara vinatembea pale pale nani. Si mliona pale alikuwa anaingia na mapikipiki yale nini? Hizo ndio mbwembe za simu wanatuweza? Hawataweza. Hawezi. Sasa ule mzigo mwingine anasema kwa mabalozi ushafika. Wakati wote sasa hivi tena umepangwa kama zimepangwa pikipiki za CCM. Kwa wakati wote sasa hivi TV zinafika. Kwa hiyo nafikiri kubwa ndio nalo kwetu sisi, yule mama anatudai. Anatudai nini? Tumpe kura nyingi za ndio. Na iwe tumevunja rekodi, kwa sababu moja ya sababu kubwa ni kwamba tuvunje rekodi ya awamu zote, kwa sababu na yeye kavunja rekodi za awamu zote kwa muda mfupi, kafanya makubwa. CCM oye! Kwa ni waombe tusaidiane hilo. Vile vile lakini waombe jamani, kuna swala la uchaguzi mwaka huu. Umo na temu mali? Kwa mmekaa pembeni tu hapo. Mnashangilia tu hizi, mnashangilia hizi kwamba sisi tumeongezwa ili kusudi yeye muongezwe kwenye nani. CCM oye! Wasikia wao katibu wanashangilia sisi tumeongeza kupiga kura ile leo waongeze kwenye kuonwa. CCM oye! CCM oye! Lakini nia kubwa ya kufanya hilo ni kutanua wigo na ili kusudi apatikane kiongozi mnayemtaka. Lakini isiyo kigezo cha kubeza viongozi waliopo madarakani. Hivi leo nyinyi msingechaguliwa tungewabeza, nyinyi mngepita?
Tusingepita.
Mimi nawaambia ni kuna baadhi ya kata nazijua kabisa viongozi wenu wa kata walikuwa hawataki. Walikuja kwangu mimi nikasema acheni kama hivyo hivyo ipite. Waliongoza ndio wanapita. Ni sehemu tatu tu katika sehemu mbili tu katika halmashauri yako nilitengua maamuzi. Nisema Itope ndio maana niliuza kama yupo na Ikimba. Mwenyekiti, leo hii tungekubaliana na baadhi ya viongozi wa kata kwamba huyu tuwasikilize, wengine tungepata upinzani. Lakini tuliwasikiliza mawaidha ya wenyewe, tukawaambia nyinyi wote rudini. Tena nyinyi afadhali ya sisi huku tunachagua na watu wachache. Nyinyi almost kama mnachagua na wanachama wote. Sasa kama wanachama wamekuchagua, kwa nini sisi tupinge? CCM oye! Lakini mchukue nimshukuru sana mamangu hapa. Jina lako nani tena? Wanakutaga jembe si. CCM oye! Huyo alipopigwa kwenye uchaguzi mimi nikutana naye. Nikamwambia vipi, sasa uchaguzi umeisha, alishinda kashinda, mimi najipanga kivingine. Huo ndio uongozi. CCM oye! Huo ndio nini? Ndio uongozi. Kwa sababu nafasi sio ya mtu mmoja, nafasi za watu wengi. CCM oye! Lakini uchaguzi huu tunaenda kuchagua wenye vita ni wadiwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi shida yetu kubwa ni kulinda majimbo yasitoke kwenda upinzani. CCM oye! Lakini vile vile tutathimini kazi walizofanya waliokuwepo madarakani. Unaona, nasema hivyo kwa sababu sasa hivi umeibuka mtindo wa kutukanana kwenye mitandao. Imefika juzi hapa wanasema, wanahoji mamlaka ya kumsema diwani, mamlaka ya kumsema mbunge. Rais kula mwezi kumsema kwa sababu ni mamlaka kubwa. Watakaosema rais labda ni watu ambao wa vidole viwili na wengine wengine. Lakini mkae mkisema kabisa, unapomsema diwani vibaya, unakisema Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Unapomsema mbunge vibaya, unakisema Chama cha Mapinduzi. Unataka tuletee watu wakuja kushindana nani na sisi? Lakini tukisemana si wenyewe kwenye vikao haina shida. Unapotoa nje, hata ukisema kwenye mtandao umejifungia, huwezi kujifungia kwenye mtandao, kuna watu wengi. Lakini tukubaliane kwamba kazi tunapomsifia Mama Samia, haiwezi kufanyika kazi ya Mama Samia bila kuwa na diwani, bila kuwa na mwenyekiti wa kitongoji, bila kuwa na mbunge. Unaona, ndio maana sema kazi ya Mama Samia imefanikiwa, nini ndio imesimamia miradi. CCM oye!